Kuhusiana na usajili wa Yanga, wachezaji ambao wako kwenye rada ya Yanga. Tumezungumzia mikataba mipya, wachezaji ambao tunatarajia Yanga wataongeza mikataba, lakini tumezungumzia wachezaji ambao possibly wataachwa na Yanga. Tumekwenda Simba, tumetaja wachezaji wawili mpaka sasa hivi ambao wanahitajika na tayari Simba wameanza mazungumzo, lakini pia tumeenda mbali zaidi, tumezungumzia fainali ya Simba na Berkane, tumezungumzia mazingira ya Morocco kule jinsi yalivyo. Kuna kingine tumesahau?
No, vitu vyote muhimu ambavyo watu walitakiwa kujua system washavijua tayari.
So kwa watu ambao wamechelewa tuwape labda mrejesho. Tumezungumzia ishu ya Pacome, tayari amesaini mkataba na Yanga. Max anytime ana sign. Yao Yao bado question mark. Azizi, Clement Mzize possibly wanaondoka Yanga. Kennedy Musonda Chama possibly wanaondoka Yanga, lakini pia tumemtaja Maiga Koimizo, Yanga tayari wako kwenye mazungumzo na Koimizo, lakini pia tumemtaja kiungo mzuiaji namba 6 miaka 21 ambaye anytime anaweza kasaini Yanga. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi, tumezungumzia dili la Feitoto na Yanga, lakini tumezungumzia dili la Feitoto na Simba, lakini pia tumemzungumzia Diabate ambaye ni winga anatajwa pia kujiunga na klabu ya Simba na tayari wameanza kumwinda zaidi na zaidi. Lakini pia kwenye ishu ya Simba fainali na Berkane tumezungumzia jinsi mazingira yalivyokuwa Morocco kwamba kutoka Casablanca kwenda Berkane ni mbali, ni kama kutoka Dar to Kigoma na hakuna ndege ya direct. Kwa hiyo Simba lazima waende mapema ili wachukue basi kwenda, lakini mbaya zaidi ni kwamba mji wa Berkane hauna 5 star hotel.
Kitu ambacho ni changamoto pia.
Kwa hiyo kitu ambacho ni changamoto. Kwa hiyo kwa ajili ya ishu za kiusalama zaidi, lazima Simba watafute namna ya kuweza kuwalinda wachezaji, kwa sababu kama unakwenda kwenye mji ambao hauna 5 star hotel, unakwenda kwenye hoteli za kijinga, wapinzani wanaweza kukuingilia na kukufanyia mambo nje ya uwanja na ukapoteana kwelikweli. Kwa hiyo lazima Simba wajue wanafanya nini, kama watakwama kwenye mji wa Casablanca kwa siku kadhaa and then wasafiri siku moja kabla ya mchezo au siku mbili kabla ya mchezo, tutajua zaidi.
Sure. Yeah, itakuwa vizuri pia. Na tutawajuza pia.
Lakini pia tumezungumzia quality ya Berkane na nini Simba wanatakiwa kufanya. Tumezungumzia fitness ya Chamou Karaboue, bado hayuko fit 100%. Tumezungumzia issue ya dabi. Kwa hiyo kila kitu tumekianika hapa. Sasa guys, mnanidai nini? Au mimi niondoke? Muda wa kwenda kumhudumia shemeji yenu hapa.
Na hilo ni jambo jema hilo.
Shemeji yenu ananisubiri bana.
Tena ni weekend, anashangaa kipindi kimeisha saa 4. Mbona time imesepa hivi?
Umeona eh? Changamoto kweli kweli. Changamoto kweli kweli. So guys, mi niwatakia usiku mwema, nawapenda sana na appreciate kile ambacho mna nasema muongelee Nkane. He, Nkane kafanya nini tena? Eti hujaongelea kuhusu Matobo. Wewe. Guys, huyu anasema ni wivu tu. Yana wivu tu madude ya majitu yana wivu tu. Kaka achana nao. Huyu anataka niwape kodi ya huyo mchezaji. Nitawapa. Namwambia baada ya fainali nitawaambia, msijali. Si ni mpo bana, page yangu ipo hapa kwa ajili ya kuwajulisha ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Wanatakiwa kuwa na subra.
Jamani aliniambia mashabiki wa Yanga tu wao. Mashabiki wa Yanga ndo wanaotoa matusi tu. Felix njoo kwanza hapa. Request Felix. Felix nimekuona hapa Felix. Moja hapa Felix. Felix. Make muda wetu umefika wa tetesi za usajili hapa. Sasa mwangalie kama huyu Zefania. Huyu Zefania anatukana tu. Umeona huyu Zefania huyu? Yuko wapi Zefania?
Nimeona hapo.
Yaani huyu Zefania ukienda kuangalia, profile yake, yani utakuta ni mtu wa hovyo kabisa yani.
Wahi kutokea kwenye nchi.
Yaani ni mtu wa haswa kuwa marking. Umeona eh?
Yeah, ni hatari maoni ya watu hayo. Huyu anasema Azam bado hujawachambua. Sawa. Vipi kuhusu Feitoto? Nishazungumzia issue ya Feitoto. Anasema mechi saa ngapi? Dabi. Anauliza dabi. Sasa dabi iko wapi? Dabi iko wapi? Sielewi jamani. Mlima Everest. Tukua makini na jemedari kaka. Unaupiga mwingi sana. Vipi Simba bado wanapanda mlima Everest? Okay. Kuna mijitu yenyewe imekaa kutukana tu. Yaani yenyewe inatukana tu. Mijitu kama hiyo unailamba block tu. Au unasemaje mzee wangu? Wanasema Big Brain chambuzi, Ansi vipi kuhusu Maiga yule kiungo wa Aseki? Of course tushaizungumzia issue ya Maiga. Nimeshaizungumzia, nadhani utakuwa umechelewa kidogo. Huyu anasema dabi haipo kaka. Dabi mpaka sasa hivi haijulikani. Vipi kuhusu Mpanzu mwisho wa msimu? Sema unajua nini? Kuna kitu ambacho sijui nisemeje, lakini nikisema leo kitatrendi nchi nzima. Yaani kitatrendi nchi nzima na watu watatengeneza maneno. Kwa hiyo nawaahidi guys, baada ya Simba kumaliza mechi zake mbili za finali nitakuja kuzungumza kitu hapa. Lakini kaa ukijua kwamba hizi timu mbili kubwa, Simba na Yanga, kuna timu moja inampoteza mchezaji mkubwa na muhimu ambaye ana switch kwenda upande wa pili. Sitaki kuzungumza mengi, nitakuja kuzungumza zaidi baada ya mechi ya finali. Hamtokaa muamini, lakini kati ya Simba na Yanga kuna mmoja anapoteza mchezaji mkubwa na muhimu na hatari kwa sasa, ana switch kwenda upande wa pili.